Tena leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kukata sketi ya mwanamke nyonga ama wanaita katakei. Kwanza urefu wa sketi yetu ni 28, alafu kiuno ni 29, hips ni 32, urefu 28, na ile mwanamke nyonga kile kitaiti kifupi kina urefu wa 13. Tuanze pamoja. Tutaanza, hichi ndio kitambaa chetu. Tutakikunja mara nne kwa ajili ya kukata kile kipande cha juu. Tutakunja kama hivi mara mbili na tutaachia nchi za kushonea ambazo tutaacha inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5. Kwa hiyo tutakunja tulipoweka alama kama hivyo. Tutapima kiuno. Huyu mtu tumesema na kiuno cha 29, ukigawa mara nne kama ni 7.25. Kwa hiyo tutapima 7.25, tutaanzia hapa kupima. Tutapima 7.25 inapoishia, inaishia hapa. Tutaweka inchi 2 za kushonia. Mimi nitaweka inchi 1.5 ya kushonia, nitaweka hapa ili kubalance kitambaa changu. Alafu tutashuka kuja kwenye hips ambapo tutashuka inchi 8 hapa. Kitambaa chetu kina urefu wa 13 kwa sababu kina urefu wa 15 kwa sababu 13 ndio urefu kamili wa ile katakei ya juu, lakini hizi inchi 2 ni kwa ajili ya kushonia. Kwa hiyo hapa tutaweka sehemu za hips. Hips ana 32 ambapo ukigawa mara 4 inaingia mara 9. Ni 9 eh? Inaingia mara 8. 16, 32 ya inaingia mara 8. Kwa hiyo tutapima inchi 8 yetu iko hapa na tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea ambayo itaishia hapa. Kwa hiyo tutaunganisha kutoka hapa kuja kwenye kiuno ambapo ni hapa. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Na baada ya hapo tutakata kama hivi. Tutakata kitambaa chetu kama hapa mnavyoona. Baada ya hapo tena tutapima darts ambapo ni inchi 4. Kwa hiyo inchi 4 iko hapa. Tutakata kidogo kama hivi kwa ajili ya darts. Hapo tutakuwa tumemaliza kukata katakei ya juu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza kukata, kitambaa kitaonekana kama hivi. Kwa hiyo huko juu ni 28, ni 29 ambayo ni hips. Kwa kitambaa cha mbele kitaonekana hivi na vipande viwili vya nyuma vitaonekana hivi kama vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza kabisa kukata kipande cha juu. Kitakachofuata ni cha chini. Tumesema sketi yetu ina urefu wa 28 na ile katakei kile kipande cha juu kina 13. Kwa hiyo tutachukua 28 kutoa 13 ambayo itabaki 15. Kwa hiyo kile kipande ambacho ndo kisoro kitakuwa na 15. Tutaanza kukikata ifuatavyo. Nadhani kwenye soro mmeshaelewa kwa sababu nimefundisha mara nyingi sana jinsi ya kukunja soro na kuikata. Kwa hiyo sisi hapa tutakata soro ya kupachika. Soro ya kupachika, kitambaa kinatakiwa kilingane sehemu zote. Ukiangalia hapa tuna urefu wa 41, unaona? Kwa kutoka hapa hadi hapa ni 41 na huku inatakiwa iwe 41 ili ile soro ya kupachika iweze kumwaga vizuri. 41 inaishia hapa. Sawa? Kwa hiyo utachukua huku ambao utakichukua hivi, utakunja kama hivi ilipoishia 41. Naona? Tulinganishe vizuri kitambaa chako kama mimi ninavyofanya.
Hapa hii ni soro ya kupachika, itakuja kama hivi. Inatakiwa iwe na urefu wa 15 kile kitambaa chetu cha chini. Kwa tutapima 15 itakapoishia. Tutaanzia kupima hapa, 15 imeishia hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea, tutaweka kwenye inchi 1.5. Naona? Kwa hiyo 15 imeishia hapa na inchi 1 ya kushonea ikaishia hapa. Na baada ya hapo sasa tutapakunja kama hivi. Hapa pia mkumbuke hips na 8. Kwa hiyo hakikisha kwenye huu mkunjo wetu kuna 8, sawa? Alafu sasa tutapima na huku. Hii ni kwa sababu tunataka soro yetu iweze kunyoka vizuri. Unaweza kukandamiza na mguu. Unaweza kukandamiza na mguu kama hivi, kama hivi, kama hivi, kama hivi. Naona? Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha chini. Tutakwenda kukikata. Lakini pia kama kitambaa chako ni kidogo ambacho huwezi kukata soro ya kupachika, unaweza ukakunja kwa njia nyingine ambayo nakwenda kuwafundisha njia ya pili. Haya, urefu wa sketi yetu ni 28 na kile kipande cha juu ni 13. Kwa hiyo tupate sasa ile soro, tunatakiwa tuchukue 28 tutoe 13 ambacho tayari tushakikata, itabaki 15. Kwa hiyo soro yetu hapa inatakiwa ina urefu wa 15. Tutakunja soro. Nadhani mnaelewa, nishawafundisha jinsi ya kukunja soro. Inatakiwa iwe na urefu wa 15. Kwa hiyo utapima 15 yako inapoishia. Ukipima hapa 15 inaishia hapa. Utaongeza na inchi 2 za kushonea ambazo zitaishia hapa. Kwa hiyo sasa hapa hivi ndio upana wa hips. Kwa hiyo inatakiwa ije ingie ule upana wa hips uliopima kwenye kile kipande cha juu unatakiwa ufanane na upana wa hapa kwa sababu tutavipachika hivi viwili. Kwa hiyo hips ina 32, kwa ukigawa mara 4 inakuja ni 8. Kwa hiyo upana wa hapa unatakiwa uwe inchi 8. Na ukiangalia hapa sisi tuna 11, kitu ambacho sio sahihi, kinatakiwa kibaki inchi 8. Kwa hiyo cha kufanya tutaendelea kukipanga mpaka ije inchi 8 ili tusiharibu kitambaa. Naona? Tutakuja mpaka hapa tuone kama inaingia inchi 8. Tumesema 17 inaishia hapa. Je, inchi 8 hapa inatoka? Tukipima hivi bado inchi 8 inazidi. Kwa hiyo inabidi tupunguze na huku, tusiharibu kitambaa. Itabidi na huku tupunguze kama hivyo. Basi baada ya hapo sasa tutalinganisha, tutafanya hivi ili mduara wetu uweze kutokea vizuri. Naona? Na huko tutatengeneza mduara kama hivyo. Naona? Nadhani mmeona jinsi ninavyotengeneza mimi huu mduara. Tukiangalia hapa, je, inchi 8 inafika? Naona? Hapa tuna inchi 10, bado limezidi sana, na sisi hatutaki kuharibu kitambaa. Tutazidi kupunguza mpaka atakapokubali mwenyewe. Naona? Hapa tukipima tena tutakuta kina upana wa inchi 9. Inchi 9 ni sawa kwa sababu kuna inchi za kushonea. Kwa hiyo hapa tutakata.
Kwenye dispensi nyingine na nini register wanaonekana wako 57. Mbona nimeuliza wamesema ripoti ya wiki inaanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kukata kipande kimoja ambacho kitaonekana kama hivi. Kiona kilivyo, kitaonekana hivyo. Tunakwenda kupima kipande kingine ambacho tutageuza tena hivi
Wewe mpaka niani
na kukikata, kwa sababu tumeshaona inakubalika tukifanya hivi kinatoka vizuri. Kwa hiyo tutakunja kitambaa chetu kama tulivyokunja kile cha kwanza.
Joy. Naona. Joy. Eh. Mbona hizi mimi na
Tutakunja hivyo na
Kumbe hivi kwenye grupu msisi za kwako wanataka. Ila tunaruhusu.
tutakipachika hiki. Hakikisha kinalingana vizuri.
Ah, sikia nakwambia ndio maana nilikuwa nataka kwa watu wanauliza. Niseme na nili umesafiri ila
Unaona?
kwa
Kwa hiyo hapa tutafanya hivi.
Ah, kwani ndio jamani, ndio maana nimekuuliza sio kwamba nilikuwa kwa ndio maana nimekuuliza.
Hakikisha kinalingana vizuri. Tayari. Tutakata sasa kufuatilisha kile kipande cha kwanza kilipopita, na sisi tutapita hapo hapo.
Ah, ndio maana mimi najuaje kwanza sijui nanili. Kwa yenyewe sijui ndio shida. Sasa
Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, vipande vyote viwili vitakuwa vinaonekana kama hivi. Hiki ni kile kingine na kile, na hiki hapa ndo kile chenzio.
ataweza kuitengeneza
Kwa hiyo vitakaa viwili kama hivi, kimoja nyuma kingine mbele.
kama umetengenezea nikapima
Kwa hiyo vipande vyetu vitakuwa hivi, na kile kipande ambacho tumeshakikata hivi hapa, vile vipande vyetu vitakaa kwa juu kama hivi, vitakaa namna hiyo.
sasa natengenezaje?
Kwa hiyo tukishona nguo yetu itaonekana kama hivi, itaonekana hivyo.
Mwenyewe kwenye kompyuta au unatengeneza?
Kwa hiyo itakuwa hivyo. Tutakatia lining hii katakei yetu, tutaanza kuishona. Baada ya kukatia lining, hiki kipande chetu cha juu cha katakei tutaanza kukishona. Kwa hiyo tuanze pamoja kukishona. Tutaanza kushona. Tutashona kama tulivyozoea. Hii ni lining, huku ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo tunabandika nje kwenye lining, tunabandika kama hivyo, na huku ndo kilipo kiuno chetu. Kwa hiyo tutashona kuanzia hapa hadi hapa kilipo. Tutafanya hivyo na vipande vya nyuma. Hii ni lining, ni lining, huku ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo tutabandika nje kama hivyo. Angalia kiuno kilipo kwanza ndio ubandike.
Na kipande cha pili nacho tutafanya hivyo. Hii ni lining, tutabandika kwa nje, huku ni ndani, huku ni nje. Kwa tutabandika nje na lining kama hivyo. Naona hapa ndo datisi zetu zinatakiwa ziwepo. Tushaweka alama toka kitambo tulipokuwa tunakata, zitakaa hapo. Tutageuza kama hivi, hatuweki belti, tutageuza hivyo. Na hapa tutakazia uzi, huku utapita uzi mpaka mwisho. Tutageuza na hivi vingine vyote, tutafanya hivyo hivyo, tutakazia, tutavikazia vyote vya nyuma viwili kama hivyo. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuvinyosha hivi vipande vyetu, tutavinyosha na baada ya hapo tuje tuweke dasi. Tutaanza kuweka dasi. Kumbuka humu ndani tuliweka alama. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia alama kama unaziona, lakini kama uzioni unaweza ukapima. Inchi 4 iko hapa na huko utaweka alama. Tutaanza kushona kwenye inchi 4, tutashusha inchi 5. Kwa hiyo dasi yetu itatoka hapa juu mpaka hapa. Unaona? Na tutapashona kama ninavyofanya mimi hapa. Huku unaanza kwenye nusu inchi. Yaani unapima nusu inchi inapoishia, nusu inchi iko hapa. Hapo ndo utakapoanzia. Kwa hiyo kutoka hapo kuja huku utakuwa unakapunguza kanakuwa kembamba. Kwa utatoka hapa utakuja unapungua mpaka ufike huku. Tutafanya hivyo na vipande vya nyuma. Tutaangalia sehemu tuliloweka alama. Tutaweka hapo alama. Tutapima 5 inapoishia. Sisi tutaanzia hapo na itaishia hapo. Tutafanya hivyo hivyo. Nusu inchi iko hapa. Tutafanya hivyo hivyo na kipande kingine cha nyuma. Tutaangalia tulipoweka alama, tutapima, tutashuka inchi 5, tutafanya kama tulivyofanya hivyo vipande vingine. Kipande cha mbele ndo hiki, kina sehemu mbili. Kwa ule upande mwingine na wenyewe tutashona darts kama hivyo. Tutaanzia kwenye nusu inchi inapoishia, iko hapa. Hapo tutakuwa tumefika mwisho. Baada ya hapo tutaenda kuzinyosha hizi darts zetu zikae vizuri. Baada ya kunyosha sasa tutaanza kuweka, tutaweka zipu. Tutaangalia zipu yetu itakapoishia. Tunataka zipu yetu ishie hapa. Kwa tutaweka alama. Na kumbuka tuliachia inchi 1.5 ya kushonea. Kwa hiyo inchi 1.5 iko hapa. Kwa ajili ya zipu tuliachia kule wakati tunakata. Kwa hiyo sisi tutaanzia hapa kushona mpaka hapo tumefika mwisho, na tutaweka zipu yetu.
Kama ifuatavyo. 1.5 iko hapa. Kwa hiyo na zipu itaanzia hapo kupachikwa. Hii ndio zipu yetu. Naona. Na hiyo na hii zipu. Tutaanza na huu upande. Tutaweka hivi. Baada ya hapo tutageuza hivi. Tutabandika hapa, kwa tutaanzia hapa kushona. Naona 1.5 iko hapa. Kwa zipu yetu tutakiwa ipite hapa. Naona hapa tutapakazia, na huu upande mwingine hapa tutapakazia ambapo kuna zipu. Na huo ndio utakuwa mwisho wa zipu yetu. Naiona hii zipu iko hapa. Naona tutaviweka hivi vinguva vyetu. Kuna mtu mwingine anapenda kuweka line, anataka nguo yake iwe nzito mwanzo mwisho, kwa hiyo tutaweka line, lakini kuna mwingine atapenda kuishona hivi hivi, kwa hiyo utaishona. Mimi napendelea kuweka lining. Nitawekea lining kwenye hivi vitambaa. Tutaishona kwanza lining juu ya kitambaa, na tukishaishona ndio tutabandika kwenye kile kitambaa chetu cha juu. Tunaanza kushona line katikati ili kabisa, ili nanili line yetu tusije tukaanzia mwanzo alafu mwishoni ikapelea. Ndio maana tunaanzia katikati. Jinsi tulivyoweka line kwenye kipande, tutaweka hivyo hivyo na kipande kingine cha pili. Kwa hiyo tulivyofanya hivi tutafanya vile vile na kipande kingine. Hapo tutakuwa tumemaliza kuweka line kama hivyo.
Kuweka lining, tutakwenda sasa kushona. Tukumbuke kukipunguza. Mkumbuke yule mtu anatakiwa awe na 13, hiki cha juu kiwe na 13. Kwa hiyo kama kimezidi tukipunguze, kama kimezidi tutakipunguza. Kwa hiyo tutapima 13 inapoishia, tutaachia na ya kushonea. 13 iko hapa mpaka 14 ni hapa. Kwa hiyo kilichobaki tutakata kama hivyo. Hichi kipande chetu hiki cha mbele katikati ni hapa, tutaweka alama kama hivyo. Hiki nacho katikati ni hapa hapa hivi tumeweka alama. Kwa hiyo katikati hii na hii hapa tutavioanisha kama hivi, halafu tutapachika, tutaanza kuvishona mpaka hapo na huko tutageuza. Baada ya hapo kitambaa kitakuwa, kitenge kitakuwa kama hivi. Nadhani mnaona eh? Sijui kama kinaonekana vizuri, lakini kitakuwa hivyo. Hichi kipande cha nyuma pia tutafanya hivyo hivyo kama tulivyofanya cha mbele. Tutaangalia katikati kwenye solo yetu ambapo ni hapo, tutaweka alama katikati. Kwa kipande cha nyuma kinaonekana kwa sababu ni sehemu ambayo tulipoweka zipu ndo katikati. Kwa tutaunganisha katikati cha kile cha juu na cha chini, tutashona upande wa kwanza na tutageuza upande wa pili, tutashona. Tutashona vile vile kama tulivyofanya kile kipande cha mbele. Baada ya kuunga hivyo, kitakachofuata sasa tutaviunga hivi vipande viwili, tutaanza kuvishona viweze kuwa sketi kabisa. Tutakwenda kuvimalizia viwe sketi. Tutakiweka cha mbele kama hivyo, na cha nyuma tutakiweka. Cha nyuma kitaturahisishia kujua katikati ni wapi, ndio maana tunakiweka juu ili kiturahisishie wakati wa kushona. Kwa mfano katikati tunajua ni sehemu ya zipu. Tutaanza kiuno na 29. Kama na 29 ukigawa mara 4 tulisema ni 7 na robo. Kwa tutapima 7 na robo inapoishia kutoka hapa kwenye zipu kuja kwenye 7 na robo iko hapa. Hii ni 7 na robo. Kwa hapa tulipoweka alama ndo tutaanzia kushona kiuno chetu. Hakikisha nguo yako inalingana vizuri, usije ukashona mwisho wa siku ikawa inapishana.
Tutakuja kwenye hips hapa, tulisema ni 8. 8 iko hapa, kutoka huku juu mpaka hapa, 8 iko hapa. Hips na 32, tulisema ukigawa mara 4 inakuja ni 8. 8 mara 2 16, 16 mara 2 32. Kwa hiyo 8 itakuwa ipo hapa. Kwa tutatoka hapa, tutakuja hapa, tutaanza kupaunga kama ifuatavyo. Tutashuka mpaka hapa, na hapa inatakiwa iwe 8. Kwa tutashuka mpaka hapo. Naona baada ya kufika hapo, tutanyoka mpaka chini kama navyofanya hapa. Baada ya hapo, tutarudi na upande wa pili. Kiuno 29 ukigawa mara mbili, sasa tutogawa mara 4 kwa sababu huku pako mara mbili. Kwa sababu upande tayari tushaushona wa huku. Kwa hiyo tukigawa mara mbili 29 inakuwa ni 14.5. Kwa hiyo 14.5 inaishia hapa. Sawa. Kwa hiyo tutaanza kushona hapa. Inchi 8 yetu iko hapa. Kwa hiyo 32 ukigawa mara mbili, kwa sababu tushashona upande, itakuwa ni 16. Kwa hiyo tutapima 16 inapoishia, iko inaishia hapa. 16 inaishia hapa. Kwa hiyo tutashona kutoka huku mpaka hapa. Na huko chini tutapima 16 inapoishia, iko inaishia hapa. Kwa hiyo tutaunga mpaka hapo tena. Baada ya kumaliza hapo, tutaanza kupinda kwa huku chini. Tutapinda, unaelewa jinsi ya kupinda. Tutaweka pindo letu kama hivyo. Na huu ndo mwisho wa sketi yetu. Tutainyosha vizuri na tutajaribishia tuone inavyoonekana. Hiyo ndo sketi yetu tumeshaishona. Ni sketi ya katakei ama ni nanili katakei au mwanamke nyonga wanaita. Kwa hiyo itaonekana kama hivyo baada ya kuishona. Ya, inategemea na mtu anataka urefu wa hiyo katakei uishie wapi.